Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tusiwe na shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo ya Mungu tuyatekeleze, neno la Mungu tulifuate jinsi linavyotutaka. Tuache dhambi, tukionywa tukubali kuonywa, tusikasirike. Ukiona mtu anakasirika, ana shingo ngumu, nafsi yake imefungwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kipengele cha shingo. Kwingine yuko vizuri, mengine yuko vizuri, ila ni mkaidi, ni shingo ngumu imefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza akawa anahudhuria kanisani, anatoa na sadaka, kwenye mkesha anaenda, ila ukimwambia acha kuvaa suruali huyu mwanamke, shingo ngumu iko pale, ubishi, anakasirika. Acha kusuka nywele, neno linakataza, neno la Mungu, shingo ngumu, kwa sababu nafsi kwenye ulimwengu wa roho shingo imekamatwa, anakuwa mbishi. Ila kwingine yuko vizuri, anaweza akawa na hekima, yuko vizuri, ila ukimwambia acha kuvaa kimini, anakasirika. Ila miujiza anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Pokea mafanikio anapenda, ila kumfurahisha Mungu kwa kuacha dhambi na kulegeza shingo akamsikiliza Mungu hataki. Wengi ndio wako hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inahitajika ukombozi. Kama wewe unanisikia, ufanye ukombozi, uombe maombi ya toba na ukombozi wa nafsi kwenye kipengele cha shingo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tuangalie sasa Zaburi Zaburi, sorry. Tuangalie Nehemia 9. Tuingie kwenye Nehemia 9 pale. Kitabu cha Nehemia sura ya 9. Ni mbele kidogo tu hapo, sura ya 15 mpaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia sura ya 9 mstari wa 15 mpaka 30 anasema hivi: ukawapa chakula toka mbinguni kwa ajili ya njaa yao, na kwa ajili yao ukaleta maji kutoka mwambani kwa sababu ya kiu yao. Ukawaamuru kwamba waingie katika nchi na kuimiliki ambayo umeinua kwa mkono wako kuwapa. Hao ni wana wa Israeli wanafanya shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao na baba zetu wakatakabari, wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wala hawakusikiliza amri zako. Mtu ambaye ana shingo ngumu asikilizi neno la Mungu, analichallenge. Yaani ukiona mtu ana challenge neno la Mungu, hata kama ana heshima zake, ujue anahitaji ukombozi wa nafsi kwenye kipengele cha shingo. Si shingo hii tunayoiona hii nayoitikisa. Shingo ya kiroho ipo kwenye nafsi yako. Anaweza akawa na heshima, ndio tunamheshimu, ila anakinzana neno la Mungu, analiletea ubishi, anahitaji ukombozi wa nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza akawa ni kiongozi, akawa ni mtu wa kawaida, akawa ni mtu unayemheshimu, ila sasa anakaza shingo kwenye sheria ya Mungu na maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama anakaza, hataki kusikiliza au kufundishwa au kuonywa, yamkini na wewe atakupotosha, nawe ni vyepesi kukuangusha, maana yule ndio kioo cha jamii, ndio kioo chako wewe, followers wake, follower ndio kioo chake yule. Lazima mtazame pale, mnitazame mimi, mnifuate mimi kama anavyomfuata Kristo. Huyo ni Paulo. Sasa tukimfuata yule anakaza shingo kwenye neno la Mungu, ni rahisi kukupeleka jehanamu ya moto. Hata kama umebarikiwa, una gari, una nyumba, una fedha, una kazi, una biashara, ila sasa unashangaa unaenda jehanamu ya moto. Ukombozi wa nafsi unahitajika kwa kila mmoja. Usiseme nina cheo, usiseme mimi nimeokoka kwa muda mrefu, na wokovu miaka 50. Usiseme hivyo. Ukiona unakwenda kinyume na neno la Mungu, unahitaji ukombozi wa nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwenye masikio na asikie. Ehe. Ila wakakataa kutii, wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyowafanyia kati yao, lakini wakafanya shingo zao kuwa ngumu, na katika kuasi kwao wakaweka jemedari ili wairudie hali ya utumwa. Lakini wewe u Mungu uliye tayari kusamehe, mwenye neema, mwenye huruma nyingi, si mwepesi wa hasira, U mwingi wa rehema, basi ukawaacha. Anakuacha Mungu, ila ukitubu anakusamehe, ukiomba ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mstari wa 18, 16. Haleluya. Ehe, naam, hata walipojifanyia ndama ya kusubu na kusema, huyu ndiye Mungu wako aliyekupandisha kutoka Misri, tena walipokuwa wamefanya machukizo makuu. Hata hivyo wewe kwa wingi wa rehema zako hukuwaacha jangwani. Nguzo ya wingu haikuwaondokea wakati wa mchana ili kuwaongoza njiani, wala nguzo ya moto haikuondoka wakati wa usiku ili kuwapa mwanga na kuwaonyesha njia watakayoiendea. Kwa hiyo mtu akiona mafanikio anazidi kutenda dhambi, anazidi kumchukiza Mungu, kisa anaona hela, anapata hela. Mbona navaa suruali lakini nimejenga, mbona navaa suruali lakini na mafanikio. Hawa walikuwa wanamchukiza Mungu, ila hawatubu. Mungu yuko pamoja nao, lakini kizaazaa kilipokuja, anasema ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hawakuwanyima mana vinywani mwao. Tena akawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Wana shingo ngumu, hawafuati maagizo yake, ila anawapa maji, anawapa kiu, anawapa mana jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na shingo ngumu mbele za Bwana, unazini, unaiba, lakini unaona baraka unazo, ila ufahamu kwamba una shingo ngumu, maagizo yake ufanyeje? Ufati. Rehema zake anakupa muda wa kutubu, rehema zake anakupa muda wa kuokoka na kubadilika, muda wa kukomboa nafsi yako. Anasema hivi, naam, muda wa miaka 40 uliwaruzuku jangwani, wasihitaji kitu, nguo zao hazikuchakaa, wala miguu yao haikuvimba. Bwana Yesu asifiwe. Wala miguu yao haikuvimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, pamoja na hayo ukawapa falme na taifa za watu ulizowagawia sawasawa na mafungo yao, hivyo wakaimiliki nchi ya Sihoni, naam nchi yake mfalme wa Heshboni, na nchi ya Ogu mfalme wa Bashani. Watoto wao nao uliwaongeza kuwa nyota za mbinguni, ukawaingiza katika nchi ile uliowaambia baba zao kuwa wataingia kuimiliki. Basi wale watoto wakaingia wakaimiliki nchi, nawe ukawatiisha wenyeji wa nchi mbele yao. Ndio Wakanaani ukawatia mikononi mwao pamoja na wafalme wao na watu wa nchi wawatende kama wapendavyo. Wakaitwaa miji yenye boma na nchi yenye neema, wakazitamalaki nyumba zilizojaa vitu vyema, birika zilizochimbwa, mazabibu, mizeituni na miti mingi yenye matunda. Hivyo wakala wakashiba, wakanenepa, wakajifurahisha katika wema wako mwingi. Walakini hawakukutii, wakakuasi, wakaitupa sheria yako nyuma yao, wakawaua manabii wako walioshuhudu juu yao wapate kuwarejeza kwao. Yaani ukimshuhudia acha dhambi, anakutukana, anakuua, wengine wanauawa, lakini wanaogelea kwenye baraka za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakatenda machukizo makuu, kwa sababu hiyo ukawatia katika mikono ya adui zao. Bwana Yesu asifiwe. Shingo ngumu ni mbaya. Ehe, waliowasumbua na wakati wa shida yao walipokulilia, uliwasikia kutoka mbinguni, na kwa wingi wa rehema zako ukawapa waokozi waliowaokoa katika mikono ya adui zao. Lakini walipokuwa wamekwisha kustarehe, walitenda mabaya tena mbele zako. Kwa hiyo Ukawaacha katika mikono ya adui zao, nao wakawatawala. Hata hivyo waliporejea na kukulilia, uliwasikia toka mbinguni, ukawaokoa mara nyingi kwa rehema zako, ukawashuhudia ili uwarudishe tena katika sheria yako. Lakini walitakabali wasisikilize amri zako, bali wakazihalifu hukumu zako, ambazo mtu akizitenda ataishi katika hizo. Nao wakayaondoa mabega yao, wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wasitake kusikiliza. Lakini miaka mingi ukachukuliana nao, nawe ukawashuhudia kwa roho yako kwa vinywa vya manabii wako, na wao wasitake kusikiliza. Kwa hiyo ukawatia katika mikono ya watu wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. Hebu angalia Zaburi 73 mstari wa 3. Tusomee Zaburi 73 mstari wa 3. Shingo ngumu ni kwenye nafsi yako, unahitaji ukombozi. Unatamani kuacha dhambi, unatamani kuacha maovu, shingo ngumu. Na wengine wanakutia shingo ngumu, wanakudhihaki, unasema wewe ni mshamba. Ukiwa mlokole unakuwa mshamba, wanakuharibia mbingu. Zaburi 73 mstari wa 6 anasemaje?
Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Niendelee.
Zaburi 73 mstari wa 6
Anasema hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo.
Anasema kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri. Bwana Yesu asifiwe. Hawa unaona wana wa Israeli walileta jeuri. Bwana Yesu asifiwe. Atatuambia nini Yeremia? Atatuambia nini Musa? Kwa sababu ni ndugu yao, wanamfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Shingo ngumu kwenye nafsi. Haleluya. Ukiwa mnyenyekevu na mtii wa Mungu, atakupa kibali mbele za watu, atakupa na upendeleo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zaburi 75 mstari wa 5 anasema hivi: msiinue pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi. Shingo ya kiburi. Hiyo shingo naiona haina kiburi, ila kwenye ulimwengu wa roho, ile shingo ya kiroho, shingo ya nafsi inakuwa na kiburi. Matokeo tunaiona kwa mdomo, kwa action zako, kwa vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Msiinue pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi. Shingo ikikamatwa na adui, unakuwa mkaidi mbele za Mungu. Ujue huyo amefungwa. Kuna mwingine akiona tu, akiona habari za Yesu anaanza kutukana, anaanza kutukana. Bwana Yesu asifiwe. Yule ni mateka, shingo yake imefungwa ya kiroho, ni mkaidi, ni mbishi katika mambo ya kiroho, mambo ya Yesu ni mbishi. Neno la Mungu analibishia, analeta ujuaji wake. Ule ujuaji ni wa kipepo, ujuaji wa giza, analeta ujuaji wa giza, ujuaji wa vifungo, ujuaji wa vifungo na ujuaji wa imani feki. Hizo ndizo zimemfunga shingo. Imani feki imemfunga shingo. Imani isiyo ya Yesu Kristo imemfunga shingo. Imani ya nabii wa uongo imemfunga shingo ya kiroho. Ndiyo maana hataki mabadiliko. Aonywaye mara nyingi asipotii atavunjika ghafla, naye hatakuwa na dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mithali 3:3. Mithali 3:3.